Jemedari Saidi, mchambuzi wa kimichezo, amefunguka maoni yake kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kumuhusisha Yusuf Kagoma na kauli ya upande wa Young Africans ambayo wameweza kumtaka Yusuf Kagoma aweze kutoka hadharani na kuweza kuomba radhi kwa upande wa Young Africans ili waweze kuyamaliza haya ambayo yameweza kujitokeza kwa upande wao. Yeye amezungumza na kusema haoni sababu ambayo inaweza kumfanya Yusuf Kagoma pia aweze kutoka hadharani kuweza kuomba radhi, kwa sababu kama kesi tayari imefikishwa katika hatua za kisheria, kwa nini sheria isifuate mkondo wake na Yanga wamhitaji Yusuf Kagoma aweze kuomba radhi kutokana na hili jambo ambalo linaweza kuzungumzwa kwa kiasi kikubwa. Lakini kubwa zaidi, anashangazwa na hili ambalo linaendelea, kwa sababu kama kungekuwa kuna makosa ambayo Yusuf Kagoma ameweza kuyafanya, imekuwaje aweze kupewa leseni na kuweza kuanza rasmi kukitumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Ilikuwaje haya mambo yakaweza kutokea ikiwa bado mchezaji ana changamoto na timu nyingine, ana kesi ya double signing? Imekuwaje akaweza kupata leseni ya kucheza? Kama ilikuwa ni hivyo na mkataba wa kwanza wa awali alisaini na Young Africans, kwa nini hakupewa leseni kuweza kukitumikia kikosi cha Young Africans, lakini alipewa leseni kuweza kukitumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Mambo haya yamekuwa ni mengi zaidi na kila mmoja anazungumza jambo lake ambalo ye mwenyewe analitazama kwa upande huo. Kubwa zaidi maoni yako, lakini usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.